His name and he will see you through every situation that you're going through. Don't give up on him just yet. For they that believe in him, they shall stand firm forever, forever. Siteketei, man and born again. Siangami, I perish, no, not perish. Sigariki, I say me no time, no me book again. Yuko nami, they pani no, they pani no. Siteketei, man and born again. Siangami, I perish, no, not perish. Sigariki, I say me no time, no me book again. Yuko nami.
What up, Kenya? This is SDE. We have a mega superstar, mega gospel star, Guardian Angel in the house.
Flick the way you can flick fireman. But man and I know so that him go and put them in control.
Welcome the SDE family. We are big today. We have Guardian Angel, the massive singer, massive hit, and we're doing it big today. And we're wondering if where Guardian Angel went to, and here he is. Jamaa mwenyewe, jamaa mzima, imba gospel.
Yeah. Bas.
Guardian Angel, karibu sana.
Kabisa man. Yeah.
Mambo vipi?
Fiti. Nashukuru kabisa. Yeah man.
Nasikia uko na ngoma moja kali umetoa sahihi na jamaa TZ. Ukoje lakini?
Kwani we brother unaombaga vipi? Mbona ya kwangu hayasikiki? Nafunga deli na bado nashindwa vipi?
Vicky Bandes.
Wakati wa Mungu ni kama tsunami ya maji, ukuta huwezi kuzuia, lazima utabomoka. Wakati wa Mungu ni kama upepo mkali, mlango huwezi kuzuia, lazima utafunguka. Wakati wa Mungu humpata kila mtu, wekuwa na subira, andika haya kwenye shajara. Wakati wa Mungu ukikujilia, mazingira si kitu yapinge. Wakati wa Mungu ukikujilia, mwanadamu ni nani apinge? Usichoke, ngoja, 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 usichoke, ngoja ukujilie, wewe subiri tu, ngoja, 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 usichoke, ngoja ukujilie.
Yo nilisoma na maguys na washapata makazi, wanafuu wanapata fursa ya kula cha mkufu. Mimi bado nauliza kanisa waipata nafuu, ama kweli talanta itafanya nile na wakuu? Wakati wa Mungu, je, utawahi nifikia? Baraka zangu niweze kuzipokea.
Wakati wa Mungu kweli.
Mungu yani, wakati wa Mungu ni song ambayo nimefanya na jamaa anaitwa Paul Clement kutoka pale TZ. Na song ime receive reception fiti sana. Na of course imenipatia opportunity pia ya kufanya few things hapa na pale. Ni kwa actually natua TZ hii wiki imeisha na nikaona reception fiti sana even huko huko kwao, so nashukuru tu. Yeah.
Journey ya Wakati wa Mungu ilikuwa vipi? Yani connection mpaka TZ ilianzaje?
Paul alikama hapa kufanya event fulani inaitwa Mani Mtaani, so nikakuwa invited kama one of the artists wale walikuwa na perform hapo. So nilipoenda nikamaliza set yangu, nikasikiza set yake. After hapo manager wake akarequest kama tunaweza kuwork kitu pamoja. So wakaishia akarecord song fulani akanitumia, so nikaisikia, nikafanya verse yangu. So kisha walikuja tena sasa kwa another event. Wakiwa kwa hiyo event akaniambia ni aje, nimekuja na ile data, so kama tunaweza pata session ya kwenda studio kuirecord itakuwa fiti. So tukapata opportunity, nikacall producer wangu Vicky Pondis, big up Vicky Pondis, tukaingia studio tukairecord, fanya video haraka haraka. One week tulikuwa tuna project imeshaisha tayari. So by the time anarudi kwao, yani tulikuwa tumeshamaliza song, tuka release, na tuna appreciate sana kwamba reception imekuwa fiti.
Imekuwa fiti. Yeah, video ni kali, video yenyewe imekubalika.
Yeah. Nashukuru man, nashukuru tu. Asante, nashukuru.
Wewe ni mmoja wa wasanii ambao wanakubalika kwamba gospel una churn out content ambayo inasikika, inaeleweka. Mtu anaweza sikiza akapata ile motisha ya maisha. Your songs, tunaweza sema what is the reason behind kwamba unaimba ya kiasi?
Inspiration ni kwamba gospel ni ya God manze.
So the only way unaweza kuifanya ni kutegemea God kwamba akupatie inspiration. Unajua?
Kweli, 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 kweli.
Yeah, because there's no way you can talk about a person or something that you do not know about.
Aha.
So the basic thing is that since ni gospel and it is about God, it's about the good news of God, you depend on God a lot of times for you to be able to put out the message that God wants you to put out. So mi nitasema kwamba inspiration nyingi pale kwa word pale kusoma Biblia na kupray tu. Yeah, man.
Okay.
Safi.
Tuseme Nadeka ilikufungulia milango hapa na pale mpaka TZ sasa.
Ah, Nadeka ndo yenyewe bana, unasema nini yani? Nadeka ndo kabisa yani, nashukuru tu yani, God is very faithful.
Hey, what you know? See man, I go start talking about love, Father God, you know. Bless. Hey, yo, Vicky, let it go.
Vicky Bandes.
Mungu wangu anapenda maskini na tajiri anapenda penda, ndo maana mina deka niko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Mungu wangu anapenda maskini na tajiri anapenda penda, ndo maana mina deka niko mikononi mwake, kila kitu kiko beta.
Nadeka ni song ilinikamia yani time tricky sana ya life yangu. Time tricky yani, ile wa muziki nimeipiga kwa muda kweli, lakini yani inafika mahali inakwama kwama kidogo, ni kama inaenda, ni kama ndo inakwama yani, unaona?
Aha, kulienda jamani. Yes. Aha. Aha.
For a long time mpaka yani ikafika place yenye yani ina feel ni kama ndo nita give up ama nini, unajua. So Nadeka was one of those songs zenye unasema kwamba yani wacha hii niifanye, ikiingia sawa, ikikataa basi sasa hii story tuachane nayo. Nashukuru God sana yani aliweza
Ilipunch through.
kuleta restoration through hiyo song na imedu poa, yani wasee wali receive poa na imeweza kunifungulia milango kibao hapa na pale, yani nashukuru, na pia inazidi kufungua yani na zingine na zingine.
Kibao. Kweli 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 kweli.
Yeah man. Yeah man.
Tumekuwa na ukiperform everywhere literally.
Yeah.
Wewe kama gospel artist una feel uko appreciated enough kama Guardian Angel, hata tuzungumzii kwa ujumla Guardian Angel wewe mwenyewe una feel
Yani bado haijaingia, bado haijaingia kabisa, yani bado inapanda bado.
eh.
Siwezi sema kwamba ati wase wajani appreciate.
Mhm.
Nakubali, nashukuru sana yani for those guys who have appreciated what I do and the feedback that people have given, but bado haijaingia pale inafaa kukua bado, yani sijasikia kwamba sasa ndo hapa, lakini na believe yani pole pole as we grow, as we learn also other stuff, yani God ataifikisha tu, itakuwa safi.
Ndio hapo. Ataifikisha kweli kweli.
Yeah man.
Tukirudi kidogo tu tichape lifestyle pale ulistay, saizi unadunga fresh, yani umetokea umetokea industry imelipa, ndio hiyo tunaicheki.
Nashukuru tu manze, nashukuru tu, nashukuru tu. Eh? Yani bado hata haijalipa bado. Yani ndo inaguzia guzia, ndo inajifunza kulipa juu yani haijajua bado kabisa vile italipa. Yani inajifunza, lakini ikishajua yani mtaona tu, hakuna haja hata ya kusema.
Eh, eh.
But anyway, nashukuru God for this far that we have come. Of course siko pale nilikuwa jana na siko mahali nataka kufika, lakini na believe nitafika yani by the grace of God kama tumefika hapa sasa.
Aha, kweli kweli. Yeah.
What I can say kwamba haijakuwa rahisi, ni ngumu, journey imekuwa refu kwa sababu mimi unajua pia ni mtu nimekuwa streets nini vitu kama hizo.
Mm. Street kweli kweli.
Nimeishi ghetto pale Kibich nini, nikahama nikaenda Mwiki Kasarani. So kumekuwa na ups and downs za maisha hapa na pale, struggles kidogo hapa na pale, hustle ngumu na nini vitu kama hizo, but nashukuru God kwamba yani kumekuwa na progress na sasa kuna hope kwamba future itakuwa safi sana yani na meremeta.
The way you can flip fire man, but man and I know so that him go and put them on
There's nothing yani God hawezi fanya kwa life yako, na hakuna msee ambaye kwamba yani hawezi make it in life, yani from the wherever place ambayo uko yani, just believe me, yani believe kama unanicheki hivi already, yani hiyo ni reason enough ya kufanya kwamba usi give up, kwa sababu yani ukiangalia life yangu, place nilikuwa na place niko saa hii, yani God hakuna kitu hawezi fanya, hakuna mtu God hawezi raise, na God yani habagui. Unasikianga hapo kwa Nadeka, yani maskini na tajiri, yani anatupenda si wote. So from the place where you are, yani usi give up, just keep hoping and keep pushing and keep believing in God, yani kila kitu itakuwa shwari, believe me, yani itakuwa safi kabisa, au sio?
Ah, kweli.
Yeah.
Mungu wangu anapenda maskini na tajiri anapenda penda, ndo maana mina deka niko mikononi mwake, kila kitu iko beta. Mungu wangu anapenda maskini na tajiri anapenda penda, ndo maana mina deka niko mikononi mwake, kila kitu iko beta.
You're blessed love on the earth and souls on the world. Jima na Gwanso, Guardian Angel, day upon bless.